Ufunuo.
Sawa.
Sasa.
Inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu.
Naam. Safi. Naam. Naam. Safi.
Moshi ukapanda kutoka ule mle shimoni kama moshi wa tanuru, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Sawa. Naam. Naam.
Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Naam. Safi. Naam. Safi. Naam.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Nini? Safi. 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 Ehe. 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 Vya nyuso zao. Mpe maiki. Nini?
Anayo.
Katika vipaji. Swali. Ngoja ngoja ngoja.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Haya. Imekuwaje?
Wasio na muhuri wa Mungu katika nini?
Katika vipaji vya nyuso zao.
Kipaji cha nyuso ni kipi?
Kipaji cha uso si hiki hapa.
Kwa hiyo lazima uwe na nini?
Uwe na alama ya Mungu, muhuri wa Mungu.
Unaipataje?
Niambie wewe unaipataje?
Wewe unaipataje?
Kwani wewe huo muhuri unajipiga na Mungu unajipiga mwenyewe?
Ule muhuri utatoka baada ya subiri kwanza.
Haya.
Ule muhuri utapatikana baada ya kumsujudia nani?
Andiko lisema hivyo. Watakaopigwa na muhuri wa Mungu, wewe sasa nikuuliza Mazinge. Hiyo sijida unapigwa na Mungu au unajipiga mwenyewe?
Kwani pale napoenda kwa subiri.
Swali.
Hebu sikiliza basi.
Swali.
Hebu subiri kwanza. Ukisema na mimi namaliza.
Ndio hivyo.
Nasema hivi, ile alama inapotoka, naam,
Alafu mwalimu anabadilisha sentence, sio kupigwa muhuri.
naam,
Sikiliza vizuri ninavyosema. Inasema hivi, nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Wala kitu chochote kilicho.
Sio kupigwa.
sio kupigwa,
Haya, tunafanya marekebisho hapo.
sio kupigwa,
Muhuri ya Mungu. Swali langu Mazinge, hiyo sijida au muhuri uliokuwa nao umepigwa na Mungu, umejipiga mwenyewe msituni?
48:29 Qur'ani. Ndio nilikuwa nakusubiri uje hapo sasa.
48:29 Alkarimu.
29 Qur'ani. Sikiliza vitu hivyo.
Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao.
Naam. Safi. Safi. Safi.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Safi. Zanani. Safi. Safi.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu anayo.
Ehe. Kwa nini? Ya kufanyeje? Ya nini? Mpe maiki. Mpe maiki. Kwa hiyo wale wenye alama katika vipaji vyao ni taathira ya kufanyeje?
Samahani, kabla sijajibu, naomba mwenyekiti, naomba kwa mwenyekiti, naomba kwa mwenyekiti.
Awe chukua maiki. Mwenyekiti hana maiki, nayo mimi. Mwenyekiti hana maiki, unatakiwa ujibu swali. Unatakiwa ujibu swali. Umeuliza hivi, wewe unaipataje hiyo alama? Ndio maana nikakwambia unaposujudu unapata alama, kwa sababu ile alama huipati kwenye ngoma, unapata kwa ajili ya kumsujudia Mungu kwa athari ya kusujudu. Maliza na athari hiyo iko wapi?
Utaona wakinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Naam. Safi. Naam. Naam.
Alama zao, alama zao, alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu.
Ndio. Ndio. Maliza. Safi. Naam. Naam. Safi.
Huo
Huo. Huo.
huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
Huu. Na nini? Mpe maiki. Kwa hiyo mfano wa hiyo alama uko katika nini?
Anayo.
Mwenyekiti, sitendewe haki.
Utaendewe haki wapi? Umeanza.